Ipo vingi. Yaani Esther alikuwa anaona kisingizio, hajaitwa. Kisheria ilikuwa lazima ukinyoshewa fimbo ndio unaingia, hakunyoshewa. Lakini kuna nguvu ya maombi. Kuna nguvu ya mwanamke anayeweza kuomba na kufunga. Mimi nakwambia kuna wanawake na mama mlioko hapa, mna nguvu ya ajabu, naenda kuambia muda sio mrefu, ambao mnaweza mkaisimamisha hii Karismatic ikapiga saluti yenyewe na ukumbi hapa ukajengwa Emmaus. Mna uwezo wa kufanya hayo mambo, mna uwezo. Kati ya shetani hataki tusikie ni hayo mambo, anataka tusikie masomo ambayo yote yatamlaumu shetani, sio wewe. Niliwaambia jana, shetani ni 30% tu ya changamoto unazopitia. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio kwa shetani. Mungu anachukizwa na kuridhika. Kaa kimya wakati kanisa liende vizuri. Yeremia 48:11 inasema hivi. Yeremia 48:11 na 12. Tutasoma kwa haraka. Tutapata muda wa kuomba hapa leo mzuri. Yeremia 48:11. Moabu amestarehe tangu ujana wake, ametulia kama divai katika gudulia. Hafanyi chochote. Moabu, sasa weka jina lako hapo. Sasa sio wewe. Hatutaje tu jina la mtu nani ambaye yupo. Ametulia tangu ujana wake. Ametulia kama divai katika gudulia. Hajawahi kumiminwa toka chombo cha chombo hata chombo. Hajapata kuchukuliwa uhamishoni. Yaani hajawahi korogwa, hajawahi omba, hajawahi fanya maombi pale kwenye parokia. Yuko ametulia kama divai kwenye nini? Kwenye gudulia. Hajawahi miminwa hata siku moja. Kumiminwa unafahamu? Kuomba, kutoa ujumbe, kushiriki, kufunga. Hajawahi miminwa, yuko ametulia. Hajapata kuchukuliwa uhamishoni. Kwa hiyo yungali na ladha yake. Harufu yake nzuri haijabadilika kamwe. Kwa hiyo wakati waja, nasema mimi Mwenyezi Mungu, ambao nitampelekea wamiminaji ambao wataimimina divai yake, wataimwaga yote kutoka vyombo vyake na kuvunja vunja vipande. Kabla huo wakati hujafika, akina mama mwamkeni, msimame kwenye nafasi zenu, msije msikae mkazania ni raha kukaa hamtimizi majukumu yenu. Anasema atawamimina, wakati unakuja mtamiminwa kwa nguvu. Sehemu ya nne, jukumu la kuleta mabadiliko liko kwa wanawake. Jukumu la kuleta mabadiliko liko kwa wanawake. Sikiliza, sikiliza huku unaomba ndani. Ni vitu vikubwa Mungu anasema na nyinyi hapa. Vitu vikubwa sana. Sidhani shetani angependa kusikia hichi. Jukumu la kuleta mabadiliko Mungu ameweka ndani ya wanawake. Anasema tetemekeni kwa woga, enyi mnaojikalia tu. Sasa sijaongelea kujikalia tu. Hauna ratiba yoyote, umekaa. Kinachoendelea uko sawa. Amina. Mambo yanaendelea kwenye kanisa, amina. Mambo yanaendelea, hamna chochote. Uitishe hata maombi pale kwenye. Hamna huko, umeikalia. Sema baya, sema baya, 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 baya. Tetemekeni kwa hofu, enyi mnaostarehe. Fueni nguo zenu, mbaki uchi, mjifunge vazi la gunia viunoni mwenu. Pigeni vifua, pigeni vifua kwa huzuni, ombolezeni kwa sababu ya bustani zilizokuwa nzuri na mizabibu iliyokuwa ikizaa sana, kwa ardhi ya watu wangu inayoota miiba na migili, kwa nyumba zote zilizojaa watu wenye furaha, kwa mji uliokuwa na shangwe. Maana ikulu ya mfalme itaachwa mahema, mji huo na watu wengi utahamwa. Mlima na minara wa ulinzi utakuwa mapango milele. Punda mwitu watapita huko kwa furaha, kondoo watapata malisho yao humo. Kuna mambo anayasema hapa, siwezi kuyafungua yote, lakini anaonyesha jukumu la kuleta mabadiliko